Panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumemaliza mada ya kwanza. Kama ndo unawasha runinga yako, pole sana, umekosa mada nzuri sana kuhusu uzazi wa mpango. Tumeongea mengi, tumekuwa na mabalozi humu ambao ni waimbaji tunaowapenda, kumekuwa na Tanzania wameongea na tumemaliza mada ya kwanza. Wakati wa mada ya pili umefika na tunaanza kama ifuatavyo. Tunaongelea nini?
Inasema kwamba utajuaje kama mpenzi wako, dia wako ameshaanza kukuchoka? Kwa sababu kuna dalili, dalili ya mvua ni mawingu.
Au mawingu utayaonaje?
Ndio.
Na hii mada baada ya kutoka kwenye family planning tukaja kuona kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinafanya watu watoke nje ya ndoa. Siku hizi ndoa za siku hizi hazi last. Watu wanaoana leo baada ya miezi mitatu wanasema wamechokana.
Shachana.
Sasa tukasema je, tujaribu kuangalia ile science ya jinsi ya kuanza kuchokana. Je, unaweza kumchoka au kwamba hukupenda toka mwanzo? Tuongee na Watanzania ili kukusaidia wewe Mtanzania, mwanajamii ambaye uko kwenye uchumba, mtu ambaye uko kwenye ndoa, mtu ambaye unataka kuingia kwenye ndoa. Hii ni mada muhimu kwa watu wa aina hiyo. Kwa wenyewe watoto msikilize tu, lakini haiwahusu sana. Yeye haiwahusu sana. Tunajaribu kuongea tu kuangalia jinsi ya kuweza kujua mpenzi wako amekuchoka.
Kuchokana kupo, inategemea.
Ni.
Maana sasa hivi wanaume sasa hivi kwanza anataka mwanamke ambaye ana mfano biashara zake au ana kazi zake. Hamna mtu yani, sio kama zamani ile mtu unaolewa unakaa tu nyumbani. Lakini sasa hivi maisha yamebadilika.
Kwa hiyo anakuchoka kwa kuwa umekuwa golikipa.
Kwa hiyo kwa kuwa inabidi mwanamke sasa hivi uhangaike, ujishughulishe.
Yaani inategemea na mwanzo watu walivyokuwa na uhusiano wao toka
Mwanzo wakati nakuchumbia, nakuja nyumbani kwenu, naleta kindizi, nakula apple na kuachia nusu, sijui nini nini nini, na kuoa sasa.
Oh.
Mwaka wa kwanza mambo yanakuwa bado mazuri. Mwaka wa pili kidogo zile simu za je, umekula dia lunch, kila siku alikuwa anapiga mchana, zinaanza kupungua. Mwaka na kadhalika. Sasa hiyo inaashiria nini? Mazoea tu kwamba jamani tumeshakuwa wote muda mrefu, au ni kupungua kwa ndoa, mapenzi ya ndoa?
huko ni kupungua kwa upendo ule wa dhati ndani ya moyo kutokana kwa mtu hata mtu mwingine, yaani baina ya watu wawili, mume na mke. Yaani hivyo ndio huwa inachangia, ni upendo wa dhati huo unapungua, na ile inategemea toka mwanzo, sababu kama mliweka upendo wenu wa dhati kizatiti toka mwanzo, basi mtaendelea hivyo hivyo mpaka mtakuwa wazee, hamtakuwa mnachokana.
Tuma, kuna wanasaikolojia kwenye research wakati tunaisoma hiyo walisema kwamba ni rahisi sana kwa binadamu kuingia kwenye pendo, kuingia kwenye ndoa, yani wakati ule shamra shamra unamwona yani ndio peke yake, lakini ni ngumu sana kuisustain na kuendeleza.
Ndio. Kweli kweli mzee kabisa, nilikuwa nangojea
Mzee wangu tuambie mtazamo wako ukoje, tupe hekima yako.
Unajua katika miaka mingi mnapoishi maisha hayawezi kuwa constant. Kwa hiyo kunakuwa na mabadiliko.
Ndio huko kuchokana au ni just bado love ipo lakini inabadilika?
Na hapana sasa na ile mihangaiko ya maisha. Kwa mfano mtu mlioana zamani miaka 25 iliyopita kwa mfano. Sasa zile shughuli ambazo mtu ulizokuwa ukifanya kipindi kile huwa zinabadilika. Kwa mfano unakuwa una shughuli za kutafuta maisha na nini. Kwa hiyo hamuwezi kuwa pamoja kama mlivyokuwa zamani. Kwa hiyo lazima kuwe na mabadiliko, lakini sasa inategemea kwamba mwenzi wako yeye atakuwa anayaangalia katika mtizamo gani.
Kuna vitu vitatu ambayo huwa nachangia.
Vitatu.
Kwanza, mabadiliko ya maisha, kwamba ulikuwa na kipato fulani, kwa imekuja kupungua kwa asilimia fulani, naweza kaleta tofauti ndani ya nyumba. Unaweza kumwambia msichana kwamba nataka nikuoe, lakini haijatoka moyoni.
Hata kwako unayesema.
Ehe, labda kuna jambo fulani ulikuwa nataka. Sawa, ngoja kwanza,
kama
Itakuja binti ana wasiwasi huyu, anataka
yaani mimi siwezi kungoja.
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
kujua.
Sasa labda yeye kwa sababu wanaona kama sifa kuolewa, anaweza kaingia laini, japo yeye hajanipenda bado. Sasa sidhani kama itadumu.
Kama akija amenuna na wewe hivyo hivyo.
Naona nuru.
Sasa utafanyaje? Utamsemesha akusemesha?
Kwa nini usianze kucheka?
Atanuna au atatoka?
Cheka.
Kakuchoka tayari Tuma, wewe unamchekea mtu.
Utacheka tu.
Unajua mtu akishaanza kuchoka hivi, unajua mtu akikuchoka
Nimecheka.
Wewe utacheka lakini umecheka.
wewe yani, unajua mtu akikuchoka hata hizo bidii zako anaona karaa.
Sasa si bora akwambie.
Ukishaamua kuoa au ukiamua kuolewa, ni umeamua kwenda kwenye safari moja hivi. Sasa umeamua kwenda disco, nachukulia mfano. Inabidi hata kama mziki mbaya au mzuri, natakiwa utikise kichwa.
Sababu ulishaamua kutoka nyumbani ukaenda. Na katika hiyo miziki mibaya kuna muda utapigwa mzuri unaopenda. Kwa hiyo inabidi kuwa na subra. Yeah.
Lakini je, ndoa ya mapenzi katika ndoa au katika mahusiano yanaweza kuchuja? Au ni wewe tu unakuwa unaanza kupumbazwa?
Mapenzi inategemea. Kwa sababu kama mtu unampenda, sidhani unategemea kuna siku utamchoka. Ila kwa mfano kama ulivyozungumza awali, kama mtu unampenda afu akawa amekuchoka, huwezi ukalisaidia hilo jambo. Na kama kuna father hapa aliongea kwamba mtu anaweza kaamua kuolewa akaamua kuoa kutokana na msukumo, labda kwa sababu aliona mtu fulani alioa akapewa zawadi, au mtu fulani aliolewa, au umri umeenda, au mzazi wake akamwambia bwana oa uolewe, vitu kama hivyo pia vinachangia.
Unajuaje kwamba mme amekuchoka?
Akirudi kanuna,
Labda akafanya kazi ngumu, amekaa chini.
Kachoka jamani.
kimsalimia kanyamaza,
Okay.
maji ya kuoga anaenda kuweka mwenyewe.
Kwa hiyo ukianza kuona hivi siku moja au baada ya miezi mingi au yani.
Inategemea hata mwezi hata wiki.
Swala la msingi la kufanya upendo kwenye ndoa ni uaminifu. Sasa uaminifu huu unakuja kwa njia nyingi. Kuna wasichana wanaopenda wanaume kwa ajili ya pesa. Akikuona wewe una kipato, wasichana wanakukimbilia ili uweze kuishi nao au kuwaoa. Baadaye wakiona unatetereka, pesa zile zikiisha, wanaanza kukimbia. Kwa hiyo kinakuwa ni chanzo cha kwanza cha kuonyesha kwamba hiyo ndoa inaanza kutetereka. Kitu kingine cha pili, hao wanawake huwa na psychology moja kwamba unapoishi naye, ukionekana uko naye zaidi, anaanza kuweka dharau fulani.
Anakuja nyumbani anakuta kitanda hakijatandikwa, shuka hazijafuliwa wiki nzima. Ule upendo lazima utaondoka.
Aya, nikuulize swali. Je, kama hajafua, hajapika, lakini anakupigia mchana, mume wangu umekula, ukifika anakupokea na mahagi na mabusu, anafanya action zote lakini hafui, hapiki, hafanyi nini? Mapendo atakuwepo?
Ni vigumu.
Kwa mfano, unaweza kukuta labda mna house girl pale nyumbani, msichana wa kazi yupo, lakini badala ya yeye mwanamke kukutengea chakula akawa anamwachia yule msichana. Sasa anapomwachia yule msichana, ina maana tayari ni kigezo kimojawapo cha kuvunja nguvu ya upendo kwenye nyumba.
Sasa kama mama ataacha kumtengenea baba chakula, kumwekea maji ya kuoga, kumfulia, kumtandikia kitanda, anamtumia.
Mbona naona tunataja majukumu tu, kazi kazi.
Alafu sasa huyu dada alikuwa anaongelea kwamba yeye anafanya vyote lakini bado mzee ananuna.
Kwa hiyo unasema akikufanyia vyote ndio unampenda?
Yani ile ni sehemu, kwa sababu ile inagusa moyo wa ndani.
Ni sehemu. Wakati wa kuendelea na kile kipengele tukipendacho kwenye minibus cha Bibi Kona umefika. Tuone kona ya bibi alafu mada inaendelea.
Mke wangu, mbona unakula vibaya hivyo?
Nani?
Wewe unakula kama mtoto unajimwagia mwagia hivyo, maana yake nini?
Mimi nakula vibaya?
Ndio.
Nimeanza leo mundani?
Sasa mimi nakwambia kwa nini unanibishia? Unakula kama mtoto.
Wapi? Wapi niliporushia wapi uangalie?
Jitahidi ule vizuri.
Mume wangu. Au mimi naachika?
Mimi sikwambii swala la kuachika, nakwambia umekula vibaya. Swala la kuachika natoka wapi?
Mume wangu, naomba unisindikize basi kwenye sherehe.
Nimekwambia siendi huko.
Eh?
Siendi.
Hata kwenye sherehe hutaki kunisindikiza?
Mbona unazidi kunipigia kelele? Nimeshakwambia siendi. Ah.
Yaani mume wangu, kila ninachokuambia hutaki ninachokuambia. Hutaki nifanye nini?
Huyu wife naye anataka nini saa hizi? Ah.
Amekata. Ah! Mume wangu, mambo amejibu kwa ufupi sana.
Poa.
Hivi kuna nini na kulikoni kwani?
Kwani unataka kuya nini?
Sasa mume wangu, hivi kuna nini cha zaidi? Mimi unajua nataka niongee na wewe.
Unataka kuongea na mimi nini?
Mbona umekuwa mkali kiasi hicho?
Nenda jikoni kapike huko, niache mimi na shughuli zangu.
Sasa mume wangu, mimi nahitaji sana niongee na wewe. Unajua mimi nakosa raha sana juu yako. Eh? Mume wangu, hivi kitu gani mimi na siri?
Niache na mambo yangu.
Kama kawaida, Bibi Doboto kila siku ananichekesha, kaleta furaha katika moyo wangu. Sasa tunaendelea.
Sasa hivi kwa wanawake kitu ambacho kina thamani sana kwao ni ndoa. Kwa hiyo kitu cha thamani sana kwake tena ndoa yenyewe ni siku ile ya kuvaa shela, ile shela tu. Kwa hiyo hatajali kama huyu mtu ananioa yuko sahihi au sio sahihi, tunaendana. Kuna cha msingi siku amevaa shela, baada hapo maisha ya kwa nyumbani anaweza kugundua kwamba huyu mtu kumbe Hawaendani.
Si
Sasa hapo hapo unamsababisha mwanaume kwenda kutafuta watu wengine nje wenye upendo wa dhati.
wakumwekea maji.
Umeona eh? Wa kumwekea maji, kumshauri, kumweleza kila kitu.
Okay.
Lakini dalili za mtu kumchoka ni kama hivyo, unaona watu ugomvi uishi, watu wanagombana kila muda, muda mwingi hamkai kujadili mambo ya familia. Mtu unamuuliza kitu kwa kumgombeza.
Yaani kama mume wako mwenyewe umempenda mpaka akakuoa, ukakaa naye kila siku, uliapa kanisani, itabidi uvumilie na uendelee kumpenda. Ukimwona yeye kakwazika, atajitahidi umchekeshe hadi umfurahishe kila kitu.
Chekeshe tu.
Mpaka arudi sehemu yake aliyokuwa.
Kwa mapenzi ni mapenzi na kazi ni kazi na maisha ni maisha. Kwa hiyo kujaribu kuwa mapenzi, kuendelea kuyapa nafasi yake kama ninavyoyapa sasa.
Kipindi ni Minibuzz wa Tanzania wameongea, tumeongea mada za kijamii leo. Kipindi kwa cha kifamilia sana, lakini mwisho wa siku amesema ni muhimu kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumkumbuka kanisa, kwenye nyumba za ibada, msikitini, na kumbuka misingi, kwa sababu vitabu vya dini vina masuala yote ya ndoa na yanafundisha jinsi ya kuwa mume bora na mke bora na kubaki na mapenzi.
Sana. Kweli.
Turudi kule. Tuma.
Ni kweli. Ni kweli kama mlivyosikia wamesema kwamba lazima tuvumiliane, lakini hata kwa kuvumiliana kwenyewe unaweza ukachoka. Miaka 30 ni mingi sana, lakini upendo ni kuvumiliana. Upendo hauna wivu, unampenda mtu katika milima na mabonde.
Safi sana. Kipindi ni Minibuzz, tutafute kwenye Facebook, YouTube na Twitter ufahamu harakati zaidi. Kuna msemo anasema love is not loving a perfect person but it is loving an imperfect person perfectly.
Amen.
Wewe.
Ndio.
Tumemaliza kwa leo, tuonane kesho kwenye kipindi cha Minibuzz.